Nimeona kama kiongozi na kama mtu ambaye nimekuwa mbunge na mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu Chadema, niyatolee kauli na tuitake serikali iyafanyie kazi. Kila siku maamuzi yanayofanyika kwenye serikali yamekuwa ni maamuzi mabovu, hakuna siku wanayopatia. Jambo la kwanza ni ripoti ya CAG, nitaigusia kidogo. Katibu mkuu wetu amezungumza juzi, na ni muhimu tutilie mkazo na tusisitize kwamba kauli ya chama chetu imeshatoka. Tunataka hatua zichukuliwe. Rais Samia Suluhu Hassan achukue hatua dhidi ya watu ambao wametajwa kusababisha ufisadi, wizi, hujuma dhidi ya nchi yetu. Na hilo halihitaji kusubiri. Kwa mfano, shirika la reli TRC, Rais amevunja bodi. Unavunja bodi ya wadhamini, I mean bodi ya wakurugenzi, unaacha management ambayo ndio watendaji. Hicho kitu ulishakiona wapi? Bodi inakuja kwenye kikao mara moja, inaletewa ripoti hili na hili na hili imefanyika, wanachangia. Management ndio wanaoendesha, ndio wanaolipa, ndio wanaoingia mikataba, ndio wanao sign contract. Hawa ndio wametuingiza kwenye matatizo. Unaambiwa vipande viwili, roti namba 3 na roti namba 4, kipande cha Makutopora Tabora, Tabora kuja nani, vyote ni vipande ambavyo vimesababishia hasara serikali ya trilioni 1.7, 1.7 trillion shillings. Watanzania si kama mnaelewa, hata nyie waandishi si kama mnaelewa trilioni 1.7 ilivyo fedha nyingi. Ukichukua hiyo fedha ukaiweka kwenye insurance, health insurance ya Watanzania, kila mtu atapewa insurance kwenye nchi. Kila Mtanzania atakuwa na health insurance. Ukichukua 1.7 trillion shillings ukaziweka kwenye miradi ya maji, tatizo la maji nchi hii litakuwa historia. Kila mtu atakuwa na maji kwenye nyumba yake. 1.7 trillion shillings. Ukichukua hizo fedha ukaziweka kwenye ujenzi wa barabara, sehemu kubwa sana nchi itakuwa covered na barabara za lami. Ukichukua hiyo fedha ukaiweka kwenye kilimo, hebu fikiria ukaweka hata bilioni 800 tu kwenye kilimo cha nchi hii, 800 billion shillings ukawekeza kwenye kilimo, watu wakapata maji ya kumwagilia, watu wakapata mashamba, watu wakapata processing industries. Kwa mfano, watu wanalima machungwa hapa Geita, mananasi. Kila msimu wa mananasi yanapovunwa yanauzwa mpaka shilingi 300, 400, 200, kwa sababu hatuna processing industries. Unaangalia nchi kama Colombia inatoa mananasi yamesindikwa, yamewekwa kwenye fomu ya mchuzi, yanakwenda Marekani. Kama mchuzi unakwenda kutengenezwa pineapple juices. Lakini matunda yanaoza hapa kila msimu kwa sababu hakuna kiwanda cha kusindika majuisi hapa nani. Vijana wetu wanapataje ajira kama hamna viwanda? Hamwezi kuwapa mikopo ya kulima. Watu hawawezi kuendelea kulima jembe la mkono lile lililolimwa na Musa kwenye Biblia. Zama za mawe, zama za zamani, watu wanaendelea kulima hivi hand hoe. Mimi nawahakikishia fedha hizi zingeingia kwenye kilimo, asilimia karibia 70 za vijana wangetoka kwenye betting na kwenye nini, wangekuwa kwenye viwanda hivi vya juice, wangekuwa kwenye kilimo chenyewe. Mtu anaendesha vijana wa bodaboda hapo, ungemwambia ukiendesha trekta pale utalipwa mshahara shilingi 800,000, utapewa health insurance, ukizeeka kuna nini, kiinua mgongo. Nani angekuja kuendesha hapo bodaboda anatafuta shilingi 5,000 10,000 kwa siku? Watu wangekuwa kule kwenye viwanda vya kilimo. Watu wangekuwa kwenye kilimo kule, wanaendesha matrekta, wanaendesha harvesters, wana process viwanda, wanafanya nini? Pakistani mwaka jana imeuza mchele nje ya nchi yao 3.2 billion US dollars, ambazo ni karibia trilioni 6. Michele inauzwa mpaka hapa kwenye maduka yetu hapa ya Bashmart.
Sisi Tanzania tunaagiza ngano kutoka hadi nchi inaitwa Saudi Arabia. Fedha hizi zimeibiwa. Hizi fedha zingewekezwa kwenye kilimo, zingefanya mapinduzi makubwa. Zimeibiwa. Bado Mwigulu yuko ofisini. Tunazungumza hivi, fedha hizi zote walizikopa kwanza kimagumashi kwa kuingia mkataba wa kukubali kuvunja sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi inasema unapokwenda kununua kitu kinachozidi bilioni 1, lazima tendering process itangazwe, watu washindane. Lakini hizi tenda zimekuwa awarded bila ushindani za matilioni ya fedha ya shilingi. Wamesababisha hasara hii yote kwenye roti namba 3 na roti namba 4 na roti zingine zote. Ukisoma mpango wa taifa wa maendeleo 2021 ulisema ujenzi wa reli ya SGR utagharimu trilioni 9.6. Ndio kiwango cha mwisho kabisa. Lakini hii reli nawaambia itachukua zaidi ya trilioni 20. Tunawezaje kuwa na nchi ambayo tunapanga mipango, tunafanya utafiti, alafu hatufuati hiyo mipango? Mpango unasema trilioni 6 trilioni 9.6. Leo tunakwenda kutumia zaidi ya trilioni 20 na kitu kujenga hiyo reli. Tunataka hatua zichukuliwe. Wasipochukua hatua, Watanzania tutajimobilize kuchukua hatua dhidi ya hii serikali. CAG anasema kwamba bidhaa zilinunuliwa lakini hazikufika serikalini. Yaani wewe umenunua gari, kwa mfano kuna magari yalinunuliwa, alafu hayakuonekana. Mwaka 2020 20 2021 bidhaa zilizonunuliwa alafu hazikuonekana, hazikufika serikali, hazikuwa delivered, ni za bilioni 2. 2021 2022, hii ripoti tunayozungumzia bilioni 26, zaidi ya asilimia 1200. Yaani unakusanya fedha ya mtu maskini ambaye hawezi kula, unaikusanya kwenye kusaga, unaikusanya kwenye kila kitu. Mama maskini ambaye hawezi kula, unakusanya hospitali, unakusanya wapi, unakusanya wapi, unaikusanya hiyo fedha, alafu unanunua kitu hakionekani serikalini. Hakuna kitu ambacho hakionekani kwa sababu umenunua. Serikali bahati nzuri inanunua vitu vipya, new brand. Ina maana mtu amechukua fedha ya umma akajinunulia yeye gari na mke wake. Yaani sisi tunafanya kazi, alafu mtu anachukua fedha yetu anajinunulia kitu kama ni mali yake. Alafu mpaka sasa hatua hazijachukuliwa. Kazi ya bunge ni kusimamia pesa za wananchi zinazokusanywa na serikalini na matumizi yake na kuangalia kama zimetumiwa vizuri. Kazi ya pili ya bunge ni kutunga sheria. Hizo ndo kazi mbili za bunge. Kazi ya mbunge sio kushauri serikali. Unashauri serikali vipi? Serikali inakuja na sera zake, inatuambia tutafanya hivi, kama imechaguliwa, sisi tunasimamia kile ilichotuahidi. Barabara uliyotuambia iko wapi? Umekusanya kodi, tuoneshe imejengwa wapi. Ikishindwa, bunge lina mandate ya kufukuza serikali, kumfukuza waziri mkuu kazi na serikali nzima ina dissolve, au kumfukuza rais, kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais, tunarudi kwenye uchaguzi mpya. Mbunge anasimama bungeni, watu wana njaa, bei za bidhaa zimepanda, anasema eti picha ya Mama Samia iwekwe kwenye sarafu. Kwa hiyo yani yeye hiyo ndo anaona ni hoja kwamba picha ya Mama Samia si ikiwekwa kwenye sarafu ndio wananchi watapata barabara. Imagine watu wa hivi. Kwa mfano kwenye halmashauri ya Tarime, halmashauri mimi nayotoka, wazabuni wasiokuwa na mikataba, yani mtu anakuwa mzabuni hana mkataba, maana yake ni nini? Hii ni pesa imepotea katika mazingira, mtaambiwa tu imefanya kitu fulani. Wazabuni wasiokuwa na mikataba wamelipwa milioni 442 109 109,993. Wazabuni wasiokuwa na mikataba. Hiyo ni halmashauri tu moja ya Tarime, milioni 442. Vifaa ambavyo havikufanyiwa vipimo kuonekana ubora wake kinyume cha kanuni ya 244(1), wamenunua bidhaa za milioni 141. Unanunua labda x-ray machine, haikufanyiwa vipimo, inakwenda inaonekana hiyo x-ray haiwezi tena, inakuwa dumped tena, hela zikakusanywa kwa wananchi tena zinunue mwakani. Hiyo ni halmashauri ya Tarime peke yake. Ununuzi Ambao haukufuata ushindani, hakukuwa na tendering process, milioni 49. Haya mambo hatuhitaji mtu atuambie tusubiri mwezi wa 11. Bunge dhaifu hili lisilokuwa na uwezo wanasema sisi tusubiri mwezi wa 11. Mwizi ameiba leo, sisi tusubiri mpaka mwezi wa 11. Nani anaweza kuiba hapo mtaani kitu cha mtu alafu anaambiwa subiri mwezi wa 11? Tunataka hatua zichukuliwe, management ya TRC ichukuliwe hatua, mawaziri waliohusika wafukuzwe kazi, wabunge watimize wajibu wao. La sivyo tutakwenda hatua ya pili, na Watanzania wajue hizi ni fedha zao zimeibiwa na wana haki ya kuchukua.